Januari 5, 2026, Mwanakwetu akiwa nyumbani kwake alikuwa akimtafakari Dr. Jabir Bakari ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, akiwa msomi, ambapo Mwanakwetu alidokeza kuwa ndugu huyu ana shahada ya uzamivu. Tafakari hii ya Mwanakwetu ni ya zaidi ya mwezi mwezi, huku kwa muda wote Watanzania wamekuwa wakilalamikia mamlaka hii kuwa imekuwa hodari wa kucheza mchezo mchafu, ikiwamo kupunguza kasi ya mitandao na wakati mwingine kuzimwa kwa mitandao hiyo, huku wananchi wengine wakisema line zao za simu mara nyingi wanatumiwa ujumbe ambao hawautaki na ili kusababisha ugomvi baina yao na mitandao ya simu na wateja wao. Mchawi namba moja akiwa TCRA chini ya ndugu Dr. Jabir Bakari, huku mitandao ikijitetea kuwa ujumbe huo unatoka TCRA.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Tafakari ya Mwanakwetu juu ya ndugu Dr. Jabiri Bakari ilianza kuwekwa hamira zaidi mithili ya mandazi ya Bakhresa wakati wa matukio ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, ambapo Mwanakwetu anakumbuka alitembea umbali wa kilomita 7 kwa siku kadhaa kwa mguu ili angalau kuwa jirani na pahala fulani ambapo huko tu ndiyo mtandao ulikuwa ukipatikana, wakati simu zote za makabwela intaneti ilikuwa haipatikani, ikiwamo simu ya Mwanakwetu. Huku maelezo ya kijana wa marehemu Thabit Kombo mwenye dhamana na mambo ya kigeni nchini Tanzania wakati wa matukio haya ya Oktoba 29, 2025 yakimkwaza mno Mwanakwetu hayakujitosheleza. Pia ilitoa taswira kuwa TCRA kuna shida na hasa kwa mkurugenzi wake mkuu Dr. Jabiri Bakari.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Mwanakwetu katika hili alikumbuka matukio kadhaa ikiwamo lile la mwanahabari Eric Kabendera ambaye alidai kuwa kampuni moja ya simu ilifanikisha yeye kukamatwa, na huku hoja ya kupigwa risasi kwa Tundu Lissu, kampuni nyingine ya simu ambayo ilibadilisha jina lake baadaye ilitajwa pia. Swali ni je, TCRA inajifunza nini katika hali kama hii? Malalamiko yote haya, mizigo yote ya lawama inatwishwa yenyewe. Tafakari ya Mwanakwetu ilimbeba mzega mzega, bega kwa bega hadi katika ukurasa wa internet wa Umoja wa Mataifa, chapisho la Juni 24, 2022, na kuyasema maelezo haya. Wakati njia kuu ya mawasiliano na mitandao zinapopunguzwa kasi au kuzuiwa, hili linamaanisha kuwa maelfu hata mamilioni ya watu wananyimwa njia yao ya pekee ya kuwafikia wapendwa wao, kupata msaada wa kitabibu, kufanya kazi au kushiriki katika mijadala na maamuzi ya kisiasa. Kwa maelezo haya, Mwanakwetu alibaini kuwa kuzimwa kwa mitandao ya internet Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, yeye mwenyewe alishindwa kufanya kazi yake ya kihabari na kusababisha kutembea umbali mrefu, na ili kumkwamisha Mwanakwetu kama mwanahabari kutimiza majukumu yake ya kihabari na ya kufahamisha umma wa ulimwengu na kile kilichotokea na kilichokuwa kinatokea pahala alipo. Nakumbuka niliandika makala yangu kisha kuibadilisha kutoka maandishi kuwa sauti na kisha video, lakini nilishindwa kuweza kuisambaza hadi nilipofunga safari ya kilomita 7 ili kudowea internet, wakati kabla ya tukio hili niliweza kuandika makala, kuibadilisha kwa sauti na kuisambaza muda mfupi tu, na sio kungoja kuche niende pahala ambapo internet ilikuwa yapatikana.
Ooh, yeah. Why-yo, why-yo, why-yo.
Gap, so feel this zombie as it meets within, playing a rhythm, resisting against the system. Ooh, I know Jah never let us down. Pull your rights from wrong. I know Jah never let us down. Oh no, oh no, oh no. They made their world so hard. Every day we got to keep on fighting. They made their world so hard. Every day the people are dying. Yeah. For hunger and starvation, lamentation. But read it in Revelation, you'll find your redemption. And then you give us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. Are you give us the teachings of His Majesty? For we no want no devil philosophy. Feel it in the one drop, and we still find time to rap.
One of the key findings of the report is that when you see a shutdown happen, it's time to start worrying about human rights. In other words, they're happening in places where there are deteriorating human rights situations. At least 27 or of the 46 least developed countries have implemented
Mwanakwetu alibaini kuwa chapisho la Umoja wa Mataifa linanadi kuwa unapoona kukatwa kwa mawasiliano kunatokea ni wakati wa kuanza kuwa na wasiwasi kuhusu haki za binadamu. Haya anasema Pex Hicks, mkurugenzi wa kitengo cha ushirikiano wa kimaudhui, taratibu maalum na haki za maendeleo katika ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa QOHCHR wakati huo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Bi Hicks alieleza kuwa kukatwa kwa mawasiliano kunazidisha mgawanyiko wa kidigitali kati ya mtu na mtu, eneo na eneo, nchi na nchi, nchi na mataifa mengine duniani. Bi Hicks akasema kuwa hali hii inatokea katika maeneo ambapo hali ya haki za binadamu inazidi kudorora. Katika hili kile kilichotokea kuonekana baada ya mitandao kurejeshwa kunaonyesha kuwa kulikuwa na matukio kadhaa ya kukiuka haki za binadamu. Swali la kujiuliza, je, mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabiri Bakari alizima mitandao ili kuruhusu ukiukwaji wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania dhidi ya waandamanaji ambao hawakuwa na silaha na hata kuwashambulia raia majumbani? Mwanakwetu anaamini kuwa katika hili mkurugenzi mkuu wa TCRA unawezaje kumtofautisha na wale wadunguaji wa Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata? Wakati mdunguaji akifanya unyama wake, Dr. Jabiri Bakari anazima mitandao. Huko sio kuficha uovu wa mdunguaji, huko sio kumlinda mdunguaji. Bi Hicks katika makala ile ya Umoja wa Mataifa anasema na hili katika kipindi ambacho misaada mikubwa ya maendeleo inayoelekezwa katika kuboresha muunganisho wa mitandao katika nchi zisizoendelea sana, baadhi ya wanufaika wa misaada hii wanazidisha mgawanyiko wa kidigitali kupitia kukata kwa mawasiliano. Kwa maelezo ya Bi Hicks, inaelezwa wazi kuwa yapo mataifa ambayo yanapokea misaada kadhaa katika hoja ya mawasiliano, na katika hili Mwanakwetu ana uhakika na anakumbuka namna Tanzania ilivyokuwa inahama kutoka analogia kwenda digitali. Swali hili, Tanzania ilifanya mabadiliko hayo yenyewe bila msaada kutoka nje? Kwa hakika, iwe msaada wa mafunzo au hata teknolojia na fedha, yote ni misaada. Je, ilitolewa ili wengine simu zao mitandao ipatikane, wakati Mwanakwetu anatembea kilomita 7 kufuata pahala ambapo kuna mtandao? Wakati mtandao umekatika Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, je, Dr. Jabiri Bakari na wenzake simu zao zilikuwa na mtandao wakati huo? Je, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama simu zao zilikuwa na mtandao? Wakubwa wote simu zao zilikuwa na mtandao? Je, vipi kwa mtoto wa marehemu Thabit Kombo, simu yake ilikuwa na mtandao? Jibu lake tuseme ndiyo. Wakati kundi kubwa la Watanzania walikuwa gizani, wachache walikuwa na mtandao. Hii ni haki? Je, hiki ni nini? Je, Dr. Jabiri Bakari alipewa ukurugenzi TCRA ili awe hodari wa kukata mitandao? Hapa hapa Mwanakwetu akasema kitendo hiki cha kukatwa kwa mawasiliano ni ukandamizaji, huku takwimu kwa mwaka wa 2022 zilidokeza haya. Angalau nchi 27 kati ya 46 zilizoendelea kwa kiwango cha chini zaidi Zimetekeleza kukatwa kwa mawasiliano kati ya mwaka 2016 hadi 2021 licha ya kupokea msaada wa kuongeza muunganisho wao wa internet. Haya yanasisitizwa na BX. Kukatwa kwa kwanza kwa internet kwa kiwango kikubwa kulitokea Misri mwaka wa 2011 wakati wa maandamano ya Tahrir Square yaliyosababisha mamia ya watu kukamatwa na kuuawa, ambapo kazi ya kukata mtandao ilianza Januari 28, 2011 na kuhitimisha Februari 2, 2011, huku baadhi ya wadau wakidai kuwa mchezo huu mchafu ulianza Januari 25, 2011 nchini Misri kidogo kidogo, hasa kwa kupunguza nguvu, nayo jumla kuu ilikuwa ni siku 5. Kukata kwa mawasiliano kunaweza kuwa kumaanisha kuzuiwa kabisa kwa muunganisho wa internet. Lakini pia serikali zinazidi kupiga marufuku upatikanaji wa majukwaa makuu ya mawasiliano na kupunguza kazi ya internet na huduma za simu hadi viwango vya uhamishaji wa GB2, jambo linalofanya iwe vigumu kushiriki na kutazama video au matangazo ya picha mubashara.
Ah, wanachuchu mmeingia tena, basi mie nataka 2001.
Sitishiki mimi sibabaiki, niko freshi na niko fiti, niliye naye hachukuliki, hata ukiwa na mamluki. Sitishiki mimi sibabaiki, niko freshi na niko fiti, niliye naye hachukuliki, hata ukiwa na mamluki.
Huoni haya, hujali kitu, kama shoka, panga na kisu, wafanya mambo, hujali utu, tukuite nani badala ya mtu?
Sura yako haijulishi kama fundi wa upishi, mambo yako hayaishi mpaka mtie mtu ibilisi. Kisi mwendo usi urahisi, wavuliwa mapapa na makarambisi, chambo chenyewe ndiyo sisi mama matoroka.
Matoloka, matoloka.
Tabia yako haielezeki, zako kauli laini kama keki, ushu wako kama fisi, ukawi mwenzako kumrithi, chafuzi wewe.
Hali ilikuwa tete nchini Tanzania ambapo wapiga mahesabu wanadai kuwa internet ilikatwa siku 6, huku ni kukufuru kabisa ndani ya siku 6 yepi yalifanyika. Dr. Jabir Bakari ajiulize, mathalan familia yake imevamiwa na mwizi, kisha jamaa wengine wakati wa tukio mawasiliano na familia yao yanakatwa. Je, kitendo hiki atakichukuliaje? Nchi nyingi hukataa kukiri kuingilia mawasiliano au kuweka shinikizo kwa makampuni ya mawasiliano ili kuzuia kushirikiana kwa taarifa. Sababu rasmi za kukatwa kwa mawasiliano hazikujulikana katika visa 228 vilivyoripotiwa na asasi za kiraia kati ya nchi 55. Mamlaka zinakiri kuamuru usumbufu wa mawasiliano. Hoja zinazotolewa mara nyingi zinahusu usalama wa umma, kudhibiti kuenea kwa chuki au vurugu, au kupambana na taarifa potofu. Hata hivyo, kukatwa kwa mawasiliano mara nyingi kunaleta athari kinyume kabisa. Kwa mujibu wa PIXX, kukatwa kwa mawasiliano 199 kulihalalishwa kwa msingi ya usalama wa umma na 150 kwa misingi ya usalama wa taifa, lakini mengi ya matukio haya yalifuatwa na ongezeko la vurugu. Wakati nchi inapokata internet, watu wa uchumi huathirika, gharama za ajira, elimu, huduma za afya na ushiriki wa kisiasa karibu kila mara huzidi faida yote inayotarajiwa. Tim Igringand, afisa wa haki za binadamu, alitoa mifano mingi.
Hospitali ambazo hazikuweza kuwasiliana na madaktari wao katika dharura na hata wagonjwa kuweza kutibiwa kwa sababu taarifa zao zilikuwa hazipatikani wakati mtandao imekatwa, zililazimika kufunga vipaza sauti hospitalini ili kuwaita wagonjwa waje. Ripoti hii ilizitaka nchi kujizuia kuweza kukatwa kwa mawasiliano, kuongeza upatikanaji wa internet na kuondoa vikwazo vingi vya mawasiliano. Pia ilihimiza kampuni yana na taarifa kuhusu usumbufu wa mawasiliano na kuhakikisha zinachukua hatua zote halali zinazowezekana kuzuia kukatwa kwa mawasiliano walizoomba kutekelezwa. Tunazihimiza nchi ziache kufanya hivi, ziache kuweza kukatwa kwa mawasiliano. Kulingana na utafiti wetu, kukatwa kwa mawasiliano kamwe si njia bora, alisisitiza Biggs. Gharama zake ni kubwa mno kwa uchumi, kwa demokrasia na kwa maisha ya kila siku.
Niko naye wangu toka enzi tukipeana damu penzi, si kwa mzizi si kwa hirizi, kwangu jambo hilo muwezi. Niko naye wangu toka enzi tukipeana damu penzi.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika katika makala haya MwAnA kWeTu anaamini kuwa Dr. Jabiri Bakari kama mkurugenzi mkuu wa TCRA kwa hali iliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, yeye binafsi anapaswa kujiuzuru mara moja kutokana na madhara yote yaliyotokea kutokana na zoezi lake la kuzima mtandao. Madhara ni mengi kama ilivyoelezwa katika makala haya. Kuendelea kukalia nafasi hiyo ni kuongeza chuki dhidi ya TCRA kwa jamii ya Watanzania. MwAnA kWeTu upo, kumbuka Dr. Jabiri Bakari aondolewe TCRA. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ali Jadidi mwana Zanzibar, Lawyer Muzirai number 1,